Mtazamaji, tuyaweke pembeni hayo, na baada ya mjadala wa uwenyekiti wa Baraza Kuu la Jumuiya ya Afrika Mashariki uliofanyika Ijumaa iliyopita, sauti za chini kwa chini zinasikika zikiibuka kuhusu jinsi kiongozi wa upinzani Raila Odinga alijieleza. Baadhi ya Wakenya wanasema kwamba Raila aligonga ndipo, huku wengine wakisema kwamba alinoa katika mjadala huo. Mwanahabari wetu Brian Muchiri anaangalia kwa kina uwezekano wa Raila Amolo Odinga kuwa mwenyekiti wa AUC.
Ababa, Ethiopia, ambao ulihusisha wagombea wa kiti cha mwenyekiti wa Baraza Kuu la Muungano wa Afrika AU na ambao ulipeperushwa kwa lugha sita, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alisema kwamba chini ya uongozi wake atahakikisha kwamba Afrika ina uwakilishaji wa kudumu kamili na mamlaka ya kura ya turufu.
We should think about the military bases, the foreign military bases in Africa, in African countries. Some countries have already started to take their own destiny in their hands in terms of their security. We should be brave enough. We should actually
He tried to give a good account of himself, but granted, of course, the Djibouti candidate came out very strong, came out very persuasive. And then, of course, don't forget his command and mastery of three foreign languages, three official languages that Africa uses. That was also very impressive.
Alizamia suala hili akisema kwamba Baraza la Afrika na nchi zake huru 55 hazina kiti hata kimoja, huku Baraza la Uropa likiwa na viti vitatu.
To our minds, the candidate did extremely, extremely well, showing again the importance of infrastructure based on his leadership of as High Representative of the African Union.
Daktari Edgar Githua ni mwanadiplomasia ambaye anahisi kwamba Raila huenda atahangaika kutokana na uwezo wake wa kukosa kuzungumza lugha zingine zinazotumika barani Afrika. Zaidi anasikitishwa na kwamba upigaji kura ni kwa njia ya siri na kwa hivyo kuna uwezekano wa nchi zingine kuahidi kumpigia Raila kura na baadaye kubadilisha nia. Hata hivyo, katibu wa wizara ya masuala ya kigeni Daktari Korir Sing'oei hakubaliani naye.
One, the implementation of the three reforms at the African Union that were decided.
Anasema kwamba serikali ya Kenya iko na imani kwa Raila. Zaidi, watoa maoni wanasema kuwa uondoaji wa Foiza Yusuf Adam, raia wa Somalia ambaye alimpigia debe Raila, huenda kukamjenga Mjibuti kando na makadirio yaliyotarajiwa. Katika mjadala huo, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alisema kwamba atasukuma viti vya kudumu katika Baraza la Umoja wa Mataifa UN. Azma ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kuongoza muungano wa Afrika bado inaendelea na serikali ya Kenya inazidi kumuunga mkono. Hata hivyo, nchi ya Djibouti inampa kiwewe Raila na swali kuu ni je, atatoboa? Brian Muchiri, NTV, Nairobi.